Nje hauangalii huko ndani. Pasta akipita karibu yao, wanakuwa na ile kunyenyekea na ile kuongea na upole ya Mafarisayo. Pasta karibu. Mimi naogopa mapasta. Pasta nimekuona nikasikia kutetemeka. Nakunywa soda gani? Kama pasta hawezi kuwa na macho ya kiroho, huyo pasta atamalizwa. Sasa inatakana tuwe na macho ya kiroho. Macho ya kiroho ya kuona ndani, si ya kuona nje. Mtu anaweza kuwa mzuri nje, lakini ndani ni shetani. Nje ukimwona unaweza kuta hakuna sura nzuri, lakini ndani hakuna sura ya simba, ndani sura ya mnyama. Oh my God. Nje unamwona, lakini ndani ana huruma. Ndani ana huruma, ndani ni mwizi. Lakini nje ukimwangalia, hey, nje ukimwangalia hata usema mwizi. Lakini ukienda kule nje unasikia watu wanakuambia wewe, wacha kutembea na fulani. Kutembea na fulani, huyu mtu ni mwizi. Sasa unamwangalia mwizi kutoka wapi mtu? Mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka ile siku atakuibia na wewe unasema, oh, ameniibia kwisha. Kweli ni mwizi. Nimefunga yeye muda wote, kumbe ni mwizi. Yaani akifanya jambo karibu na wewe ndio utagutuka kwa moyo wako. Ah, kumbe huyu ni mwizi. Muda yote amekuwa akikaa karibu na wewe kama malaika ambaye ameshuka hiyo masaa kutoka juu, kama malaika ametoka juu. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu alikuwa anaangalia maisha ya Mafarisayo, vile walikuwa nje wanajifanya ni waombezi, vile walikuwa nje wanajifanya ni wazee kanisa, vile walikuwa wanajifanya nje ya kwamba wanabeba mabibilia kubwa, lakini ndani hakuna kitu. Wanajifanya wamebeba maandiko, lakini ndani ya moyo hakuna kitu. Usafi wa nje, usafi ya nje. Unapoangalia kikombe, unapoangalia nje ni safi, lakini haujui ndani nini imebeba ndani. Ndani hujui nini iko hapa kwa kikombe. Hii ndio changamoto watu wanapitia, wale walio katika wokovu na hata wale ambao hawajaokoka. Kuna confusion kila mahali. Wengi wanaona nje, hawana uwezo wa kuona ndani, hawana uwezo wa kuona ndani. Na hata waamini wengi bado wanatembea wakiwa kipofu wa kiroho, kipofu wa kiroho bado nje kama Mafarisayo. Na ile hali Yesu tayari alikuja akalipa gharama ile ya upofu ambayo tulikuwa nayo iondoke kwa maisha yetu. Hiyo upofu iondoke. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuja akaenda akalipa gharama ili sisi tusiwe sawasawa na Mafarisayo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa saa hii huwa inauma Mungu sana anapoangalia kwenye makanisa kuna Mafarisayo, watu ambao ni wanafiki mbele zake, anasikia vibaya sana. Anakumbuka yale mapigo ambayo alipigwa akielekea msalabani, ili wewe ukombolewe, ili kanisa ikombolewe, ili sisi tukombolewe. Yesu anakumbuka hiyo machungu kila wakati, zile mijeledi ambayo alitandikwa, ile damu ilimwaga msalabani, anaikumbuka, kisha anaangalia kanisa. Anapoangalia wachungaji wakitembea kimwili, anapoangalia waimbaji wakitembea kimwili, anapoangalia viongozi wa kanisa wakitembea kimwili. Yesu asifiwe. Unapotembea kimwili kama mwamini, kuatakiwa na shetani ni mara moja.
I remember on Friday kuna mtu alikuja mahali hapo wakati tulikuwa katika maombi ya wafia. Tulikuwa katika wafia. Nikasikia mtu akitaja jina ya mtu na tulikuwa katika wafia. Akitaja jina ya mtu. Nilipomaliza maombi nikamkujia. Nikamwambia, huyu unayemtaja si adui yako. Taja majina za maroho, si jina ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Adui unayepigana naye si adui ambaye ako na damu na nyama. No. Adui wako wote wako katika ulimwengu wa kiroho. Kama kuna changamoto pale kwa biashara, wacha kuelekeza changamoto kwa maanti, wacha kusema ni maanti, wacha kusema ni maanko. Ukishakuwa na hiyo mentality hiyo, oh, utawahi pigana vita vizuri. Utafeli katika maisha ya kivita. Maana sisi waamini tuko na maisha ya kivita. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tupigane vita, tupigane vita. Lazima tupigane vita. Kuna sehemu yako kama mwamini ya vita, huo ni nafasi ya vita. Lazima upigane hiyo vita, then ukifaulu hiyo vita unapelekwa viwango vingine. Then kwa ufupi inamaanisha hakuna baraka inaweza shuka kwa mwamini pasipo kupigana vita na kushinda hiyo vita. Hakuna kitu ya bure. Kama una mwamini ambaye hauko tayari kupigana vita, okay, basi usiwe tayari kutajirika. Neema ya nchi ni wale ambao watakubali kutii sauti ya Bwana na kufuata njia za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na njia moja ya kufuata njia ya Bwana ni kuingia katika anga ya vita na kutumia mamlaka ambayo ulipatiwa na Yesu. Waamini tulipatiwa mamlaka, lakini wengi hatutumii mamlaka. Na kwa nini watu watumie mamlaka? Na kwa nini waamini watumie mamlaka? Kwa sababu wanazingatia usafi wa nje, hawaangalii usafi wa ndani. The moment unazingatia usafi ya nje ya kikombe, oh my God, hiyo inakuwa changamoto wewe kuingia na kupenya katika anga ya vita. Inakuwa changamoto. Inakuwa changamoto wewe kuchukua utawala katika ulimwengu wa kiroho. Inakuwa changamoto wewe kuchukua chenye kilipotea pale kwa familia. Maisha yako iwezi kuwa sawasawa na mababu yako. Ai, kwani wewe ulikuja hii dunia hii, ulizaliwa pale kwenu, maisha yako iwe sawa na wengine? Kuja pale kwa familia kujenga nyumba nyasi kama wengine? Hapana. Au kuja familia kutembea na miguu kama vile wengine kwa familia wanatembea? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umekuja kwa familia ukaona umaskini, haimaanishi hata wewe utakuwa maskini. No, hapana. Hata kama umeona kwa familia kuna pattern ya watu kutosonga mbele, usiseme hata wewe pia utasonga mbele. No, lazima uinuke, lazima uwe na mawazo tofauti, useti maisha yako tofauti. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Lazima useti maisha yako tofauti, uanze kuwa na mwenendo tofauti kama muamini. Haleluya! Ukipatia mtu silaha, nini unatarajia? Unatarajia mtu atumie hiyo silaha hafaulu. Hivyo ndio waamini wa leo wako wamepatiwa mamlaka, mamlaka ndio silaha yako, lakini bado waamini wamebeba silaha na mapepo inawatesa, wametesa. Oh my God, adui anakuja, wameinuka kidogo, wameanza kukula nyama, unatembea na toothpick yako mahali pale, adui anasema leta hii toothpick na leta nyama. Nyumba inakaukiwa, familia inakaukiwa, mnaanza kujenga, mkifika mahali mnazuiliwa. Adui anatoka from nowhere anasema hapa kujawahi jengwa. Hata huyu baba yako ama huyu mama yako wamejenga tu kwa sababu ya kichwa yao, sababu ya kichwa yao. Ninaweka mipaka. Hiyo ni madhabahu ya ukoo inakuongelesha. Hiyo ni madhabahu ya familia inakuongelesha. Inakwambia ninaweka mipaka kwa familia yako. Wewe ni nani uinuke? Wewe ni nani uinuke? Usipoujua level yako ya kiroho, kama wewe ni mwamini wa kawaida ambaye umechukua maisha ya kifarisayo na kuishi katika maisha ya kifarisayo, nakwambia hautaweza kunyamazisha hiyo sauti ya Mungu.
Haungeweza kunyamazisha hiyo sauti ya mapepo pale kwa familia. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Leo hii nakutabiria kama kuhani ya kwamba wewe hautaishi kama vile familia yako wanaishi. Wewe utaishi tofauti, yaani maisha yako itakuwa tofauti. Si wote wapige Yesu makofi. Nataka uanze kutoka katika maisha ambayo ulijiingiza, maisha ambayo ulikopi. Lazima utumie ile silaha ulipatiwa na Bwana, hiyo mamlaka.